Wao ndio wanaonekana kwamba ni taifa la Mungu. Kwa hivyo hata Yesu akija, ilikuwa amekuja na ikawa ya kwamba ndio walikuwa wamepewa nafasi ya kwanza. Lakini ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wake wa 12 inaelezea kwamba kwa wale aliokuja kwao hawakumpokea, bali wale waliompokea, hao wengine waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika, amen, kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo hawakuwa, lakini sasa wakapewa uwezo wakafanyika kuwa wana wa Mungu. Na ndipo Biblia inaelezea sisi ambao tulihesabiwa kama mataifa. Biblia inasema ya kwamba we have been grafted, sisi tumeunganishwa na ule mzabibu. Kwa hivyo ni ya kwamba sisi tulikuwa tunahesabiwa kama mzabibu mwitu, lakini sasa tukaingizwa tukawa grafted na ule mzabibu wenyewe, na hivyo sasa tumekuwa washiriki kwenye ule mzabibu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wana wa Israeli na sisi tunaingia katika huo mzabibu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka sasa nilete hii sura ya kanisa. Nimesema ya kwamba they are the called out, na niseme ya kwamba tunapoingia kwa kanisa au kanisa mahali lilianzia, ninaamini ni ya kwamba ni wakati Kristo aliposulubishwa pale msalabani, na aliposulubishwa akafa na akafufuka. So kufufuka kwake kuna umuhimu sana, maana kama angekufa tu na asifufuke, ushindi haugepatikana. Lakini kufa kwake na kufufuka basi kumetupatia hiyo nafasi ya kujivunia. Kama vile Kristo alipokufa na akafufuka, basi amefufuka pamoja na sisi, na sisi sasa tumefanyika kuwa wana katika ufalme wa Mungu. So henceforth, mpaka sasa, now we are ambassadors of Christ. We are ambassadors of God's kingdom. Sisi ni mabalozi wa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kanisa linawakilisha mbingu. Kanisa linamwakilisha Mungu katika dunia. Kanisa imepewa nafasi, na niseme hivi ya kwamba taifa la Israeli ndio lilikuwa limepewa nafasi, na ndipo lilikuwa linaitwa taifa la Mungu. Mungu anaitwa mfalme wa Israeli, hata katika maandiko anaitwa mfalme wa Israeli, maana hiyo ndio ilikuwa taifa la Mungu. Na sisi kwa sababu ya Kristo nasi tumefanyika kuwa pia taifa la Mungu. Na kuna yale Mungu aliyetazamia hata kutoka kwa wana wa Israeli, na sisi tunapookoka kuna yale inayotazamiwa kutoka kwetu. Kama tunawakilisha mbingu, basi ni vizuri hiyo tabia ya kibingu, hiyo tabia ya ufalme wa mbinguni, hiyo tabia ya Kristo ikaweze kuonekana ndani yetu. Kanisa litembee na lilete hiyo sura ya Kristo. So ni sisi ambao the called out tukaweze kuleta hiyo sura ya kanisa. Amen. Na ndiposa tunaona ya kwamba Yesu alipoondoka na akapaa juu mbinguni na akaacha wanafunzi na akahakikishia kwamba watajazwa na Roho Mtakatifu ili akaweze kuwaongoza katika mambo ambayo ingestahili, kwa sababu yaweza kuwa kwamba hawangejua mambo yote, lakini Roho Mtakatifu angewaongoza. Maana Mungu hupenda kupeana mwongozo. Hata wana wa Israeli wanatoka Misri wakielekea nchi ya Kanani, kulikuwa na nguzo la moto, kulikuwa na wingu ambalo lilikuwa linawaongoza ili wasikwame kwenye njia. Kwa hivyo ni kwamba maisha ambayo tunaishi yako na mwongozo na mwelekeo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hatuishi tu kama tuko kwenye kishaka kutafuta tafuta njia, ya kwamba mapu yetu ni hii, ramani yetu ni hii hapa. Kwa hivyo mambo yote unayofanya, hii inakuwa kama kioo, unakiweka pale, unaangalia, unajipimanisha. Haujipimanishi na watu, unajipima na neno. So kuna kiwango cha kuinuka uingie katika level ya kujipimanisha na neno la Mungu. Haujipimanishi na watu, usijipimanishe na mchungaji, usijipimanishe na mzee wa kanisa. Yaweza kuwa kuna mahali amepotea, amepoteza mwelekeo, lakini njia iliyo ya sawa tunapomwamini Kristo ni kulielewa hili neno. Ndio linatupatia mwongozo na linatupatia njia jinsi ya kumfuata Kristo.
Kwa hivyo mchana wa leo ningetaka niongee kuhusu ya hali ya kwamba restoring back the face of the church. Maana utakubaliana na mimi ya kwamba tuko katika nyakati ambapo kanisa limekosa hiyo ladha. Tunakaa nyakati ambao kanisa ni kama limeparara, kanisa ni kama limepauka. Ni kweli liko, Bwana asifiwe sana, lakini ni ya kwamba ule mng'ao wake, ule utukufu wake umekosa kutunzwa. Wale ambao wangetunza ni ya kwamba kuna mahali wamefail, na ndipo tunaongea siku ya leo ili tujikumbushe ya kwamba ni sisi ambao tunastahili tukalete hiyo sura, kama vile tumepaka hii nyumba rangi, na tuseme ya kwamba tukapaka rangi labda ni ya gharama kubwa, na wale ambao wamehusika na kutoa hiyo pesa, labda mtu ameenda na akirudi anakuta nyumba yote imejaa mabaka mabaka. Kwa hivyo ni ya kwamba wale walioachiliwa nyumba hii hawakuweza kuitunza, hawakuweza kulipowekwa labda baka moja kuna uchafu umewekwa, badala ya kupanguza ikaachiliwa, ingine ikaachiliwa, ingine ikaachiliwa. Basi baada ya muda fulani hiyo nyumba hata ukiangalia haitamaniki, ijapokuwa ilikuwa inapendeza sana. So ni juu yetu sisi kanisa, mahali mitume wale walikuweko, mahali walipoachiwa wale mitume ambao wametajwa hapa Matendo ya Mitume, Bwana asifiwe sana, mahali waliachia na sisi, maana Kristo kuna mahali aliachia na wao wakaendesha wakafika mahali, na sisi tuendelee. Basi inaonekana kuna mambo yamepungua, na ndipo nimesema ya kwamba ule mng'ao wa kanisa, ule mng'ao wa ile rangi imepakwa, kuna hali imekaa imepauka, haipendezi, haivutii, ule utukufu hauko. Amen. Labda hata mtu akija, kuna ile labda wazo alikuwa nayo, kuna picha alikuwa nayo. Na ninaongea juu ya sisi ambao tuko ndani ya kanisa, sisi ambao tumeokoka. Basi mtu ambaye anaokoka kesho au kesho kutwa, wale watu wana mtazamo, wana picha ya kanisa ndani yao. So wanajua kwamba wakiingia kanisani wale watu ambao watakuta. Amen. Haleluya. Kuna ile picha wako nayo na wanatamani hiyo picha wakaweza kuikuta ndani ya kanisa. So they have some expectations wanapokuja ndani ya kanisa. Je, hayo mambo wanaotarajia wanaikuta? Na kama haiko, then there is an error somewhere, na inahitaji irekebishwe. Inahitaji sisi the called out ni tusimame, mimi na wewe. Na niseme ya kwamba kuna uamuzi wa mtu binafsi, unaamua na mimi ninaamua na mwingine anaamua. Basi tukiungana pamoja, kuna kitu tutabadilisha. Anayeingia kwenye kanisa hili Deliverance Church akute kile ambao alikuwa anatarajia au hiyo picha alikuwa nao kuhusu kanisa akaweze kuikuta. Mara nyingi sema ya kwamba labda kuna expectation ya kwamba ndani ya kanisa kupatikane ule upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupatikane ule upendo. Hakuko na ile tunaita selfishness, kama vile tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba hawa watu waliuza vitu, walikula pamoja, na watu kama wanakula pamoja, wanashirikiana pamoja, kila mmoja anaona mwenzake ni wa maana. Upendo ya kwamba huyo mtu hata akija anahisi huo upendo. Kuna ile hali ya kukubatiana, kuna ile hali ya kushirikiana, kuna ile hali ya kwamba mmoja anamjali mwingine. Praise the name of the Lord. Na ingine niseme ya kwamba kuna vitendo vya the acts of mercy. Kuna matendo ya ni rehema ama ni huruma. Bwana asifiwe sana. Acts of mercy. Kuna hiyo tendo la kama huruma, that is mercy or compassion. Kuna tendo hilo la huruma. Je, kanisani linaonekana? Kanisa iko katika ile sura ambayo inatakikana? Kuna hiyo hali ya kuhurumiana, ya kwamba mmoja ako na jambo. Je, tumeinuka kiwango kwamba hata kule nje ime overflow mpaka kule nje? Juzi tulikuwa na mke wangu, tukawa tukiangalia kuhusu mtoto mmoja.
Na pale kwa TV huyo mtoto alikuwa anaitwa, nafikiri alikuwa anaitwa James. Na huyo mtoto akawa wazazi wake walitengana, mama akaenda na akaacha mtoto akiwa na miezi 3, na akakaa na yule jamaa babake, na babake akawa ni mtu wa vibarua. So amelea mtoto, amefika kama miaka 3 4, amempeleka shule. Sasa alikuwa akienda kibarua kila asubuhi, anabeba mtoto wake, anaenda na mdrop kwa shule, anaenda kibarua, jioni akija anamchukua anarudi nyumbani, hivyo hivyo. Nilisikia hata wamama wakielezea, sasa ingine alikuwa anaonekana amembeba na mgongo. So ni mtu ambaye lakini kwa bahati mbaya ikatokea siku moja anaenda kazini, maana ni mapema mapema, na inaelezea kwamba akakutana na majambazi, majambazi wakamkatakata na kisu na wakamuua yule mtoto akiwa anaangalia. So mtoto wa miaka 3 miaka 4 akiona kuna kitu anaona kile kimefanyika. Na yule baada ya mambo na mazishi kuisha na nini, mtu mmoja ambaye anaitwa Sonko, unajua nikaangalia nikasema ya kwamba kweli saa ingine unaweza ukaona mtu lakini kumbe kuna kitu kiko ndani yake cha kipekee sana. Na Sonko akaamua kumchukua yule mtoto. Sasa tulikuwa tunaangalia na inaumiza sana ukiona vile amechukua yule mtoto amempeleka kwake, ukiangalia hiyo sitting room hata hiyo sio ya kuelezea vile iko. Na yule mtoto unasikia akiongea na Sonko anamwambia kwamba unajua kuna watu walidunga babangu na kisu na wakamuua. Sasa unaona ya kwamba Sonko inamuumiza sana mpaka anamwambia hapana, hao wachana na wao, sasa mimi niko na wewe. Wakawa naongea. Sasa nikaangalia vile amebeba huyo mtoto, vile amemnunulia tu vitu mingi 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 ili mtoto awe bise, mambo haya yaanze kumtoka. Huyo mtoto akawa hasikii vizuri, vile amembeba akampeleka hospitali. Hakumpeleka hospitali ya pale kijijini, amempeleka hospitali ambayo inaitwa Getru. Nafikiri kule yeye huwa anaenda. Ukiona yule mtoto vile amekuwa attended, vile amepimwa na nini na nini, hizo gharama ambazo zinalipwa pale, yani you feel it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I'm talking about the acts of mercy. Ya kwamba tunakuwa na hizo vitendo, ya kwamba unaweza ukasimama na mtu, unaweza ukainua mtu. Praise the name of the Lord. Ni mambo haya ninasema ya kwamba kuna mambo inatarajiwa kuwa kanisani, na naomba ya kwamba turudishe mambo haya kanisani. Sijasema ya kwamba labda hujaifanya hilo, lakini ni ombi yangu ya kwamba wacha tukaweze kuinua level ingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo vitendo ambazo zinaonyesha Mungu, ambazo zinaonyesha mtu ambaye ako na moyo wa Mungu ndani yake. Nikasikia huyo bwana akiambia yule mtoto, wewe achana na wao, hiyo Mungu atajua vile ata nini. Wewe niko na wewe, Mungu anajua vile atawashughulikia. Kwa hivyo achana na hao watu. So unaona kuna jinsi amejitolea, anashika ule mtoto, anataka mtoto afili ya kwamba umepata baba mwingine, hata kama baba yako hayuko, lakini umepata baba mwingine. Bwana asifiwe sana. Yaani umechukua hiyo responsibility ya mtu mwingine, na ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie sisi kama kanisa tukaweze kuinuka katika viwango vipya. Haleluya. Tusiangalie tu mambo na kupuuza. Kuna mtu analetwa machoni pako ili Mungu aone ya kwamba utachukua hatua ipi, utafanya lipi. Lakini ombi yangu ni sisi tuinue katika kiwango kipya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So ninaongea kwamba katika hilo tendo ambalo limejaa na upendo ndani, niseme kama last Sunday kuna jambo ambalo nilisikia limegusa moyo wangu sana. Tulikuwa tumetangaza kuhusu mama yule aliyejifungua, na ninajua kuna hali walikuwa wanapitia, na nikaelezea kanisa kwamba nataka tumnunulie yule mama supu, na ninashukuru vile watu kanisani walivyojitolea na vile zilitoka, nafikiri zilitoka kama 5770, na mama akahakikisha kwamba imewafikia. Na ilipowafikia, yule jamaa au yule mume wa yule dada alinipigia simu, na ile mambo aliongea na mimi, kuna mambo mtu unasikia akiongea na wewe mpaka unasikia kama machozi na kulengalenga, unasikia kama kuna kitu kinakusakama hapa, maana unaona ya kwamba vile amesikia, yani anasikia kwamba kweli mimi niko mahali panapostahili. Ananiambia, pastor, hiyo imekuja kwa wakati uliokuwa umefaa, kwa sababu kwangu ilikuwa ni giza totoro. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo kama haingekuja Sijui tungefanya lipi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasema hivi kwa sababu ni vizuri jambo hili linapotokea, moyo wa ule mtu, maneno atakaoongea ya kwamba Mungu naomba ubariki hao watu, hiyo maneno ni ya maana sana. Praise the name of the Lord. So ni ombi yangu ya kwamba sisi kama kanisa, Mungu atusaidie tuingie katika level zingine, ya kwamba mwenzako ni wa maana sana, awe ni wa familia, awe ni wa kanisani, vyovyote vile, ya kwamba ni vizuri tukaweze kusimama na wenzetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndani ya kanisa kuonekane watu ambao ni waaminifu, watu ambao wanaweza wakaaminika. Hatuko tu, lakini kupatikana watu ambao ni waaminifu, watu ambao wanaweza wakawa trusted. Nimekuja kuona watu wengi ambao wamefaulu katika maisha ni watu ambao wamekuwa waaminifu, waaminifu hata kwa mambo madogo. Kuna watu wameinuka katika maisha na ukiongea naye atakwambia mahali mimi nilianzia sikuwa na lolote, lakini kwa sababu ya uaminifu. Juzi nilikuwa jambo moja Mungu alikuwa anaweka ndani yangu ya kwamba kumbe hata uaminifu ni mtaji. Bwana asifiwe sana. Hata uaminifu ni mtaji. Kuna watu wameanzia mahali hata hungejua ameanzia wapi, lakini kwa sababu ya kuwa mwaminifu amekopeshwa. Alipokopeshwa akauza, alipouza akalipa, akakopeshwa tena akaongezewa mzigo, na huyo mtu ameenda hivyo, ameenda hivyo, ameenda hivyo mpaka amekuwa ni mtu ambaye ana nafasi yake mahali, ana uwezo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini itapokuwa ya kwamba mtu akikopeshwa mpaka watu unasikia akisema ya kwamba mimi kama kuna watu siwezi kopesha ni mrokole, hiyo inakuwa ni hatari sana. Nasema ya kwamba we are ambassadors of Christ. Hallelujah. We are ambassadors of Christ. So watu wasiongee mambo negative kule nje, lakini mtu ajue ya kwamba nikiwa kanisani ninajua kwamba niko na watu ambao sikai nikiwa na wasiwasi. Ninajua kwamba ni watu waaminifu, ni watu tunaweza tukaenda mbali. Na jambo lingine niseme ya kwamba mambo ya holiness ni vizuri pia tunapokuwa ndani ya kanisa watu watunze vazi la utakatifu. Tung'ang'ane sana kutunza vazi la utakatifu. Let us guard the garment of holiness in the church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wako na hofu ya Mungu, watu ambao hatukai kama tunamzoea Mungu, tupate watu ambao hawatajwi kwa mambo machafu, hawatajwi kwa mambo mabaya. Ndani yao Roho wa Mungu amewafinyanga, kutenda dhambi kwao inakuwa sio rahisi, sio kawaida. Na akikuta kuna kosa amefanya, anakosa utulivu, anakosa amani, anakosa. Lakini saa ingine tunatenda, wewe unaweka tu mikono mfukoni na unakuwa uko comfortable, you don't feel anything. Yani hausikii kitu kinakuhukumu kule ndani, na inaendelea inaendelea hivyo, inakuwa mazoea. So hata watu wanapolitazama kanisa kule nje, ndio nimesema kwamba kwa mfano ni kama vile hii kanisa vile tumepaka rangi, lakini kuna mabaka baka yanawekwa, mtu hata akija hafurahii, hasikii kufurahia, anaona kitu ambao kinamsinya, anaona kitu ambao hakipendezi machoni. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Tusitajwe katika hii mambo machafu. Warokole ni wengi wametajwa kwa mambo machafu, wameingia kwa mambo yasiyo ya sawa. Kanisa inakosa ile sura ya kanisa yenyewe, kutunza ule utakatifu. Level ya ile utakatifu ni ya kwamba hauko. Ndio nimesema kwamba watu hawaaminiki, na nikakuja kujua kwamba kuna vikundi vingi vile ambavyo tunaita chama, kuna vikundi vingi vimekufa mikononi mwa wateule. Waliaminiwa kuongoza au kushikilia, but many of those community groups, they have died in the hearts of the so-called saints. Saints in quotes. Bwana tusaidie sana. Hawajaweza kutunza ile standard ya Ukristo, lakini ombi yangu ya kwamba tukaweze kutunza ile standard.
ya kanisa. Haleluya. So kama hali hizi ziko ambazo haziko sawa, maana kanisa ni kama imechukua sura ingine ambayo sio ile iliyotarajiwa. Ukisoma Biblia, na inataka hii nifananisha na kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia, katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nataka tusome katika kitabu cha Nehemia. Nipate mtu atusomee mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nehemia. Umefika pale? So wacha nisome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema kwamba habari za Nehemia mwana wa Hakalia ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 alipokuwepo Shushani Gomeni. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopo hao, Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha kwa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Amen. So katika hii picha ambayo ninajaribu kuleta hii picha ya kanisa. Taifa la Israeli nimesema ndio limewakilishwa na kanisa katika kipindi ambacho tuko, ambao ni taifa la Mungu, na kanisa ndio linamwakilisha Mungu katika nyakati hizi. Na tunaona katika lile taifa la Israeli kulitokea shida, na Biblia inasema ya kwamba Nehemia wakiwa katika uhamishoni, kwa sababu alielewa vile walivyohamishwa kuna mambo hayako sawa, na akapata mtu akamuelezea jinsi Yerusalemu imekaa. Na ndipo nimesema ya kwamba ninajaribu kufananisha hii na sura ya kanisa. Na alipoulizia akaelezewa, na akaelezewa ya kwamba kule vile hali iko, mambo yaliharibika, ukuta ulichomwa, ukuta ulibomolewa, ulichomwa, hekalu labda iliangushwa, na vile kumekaa hali ya aibu, kumekaa hali ambao inalete aibu kubwa. Na Biblia inasema ya kwamba na Nehemia alipoambiwa mambo yale, yeye hakufurahia, lakini ya kwamba moyo wake uliumia, kwa sababu taifa la Mungu halikukaa jinsi ingestahili likakae. Kuna mambo yameharibika na mambo hayako sawa, na kwa sababu ya kusikia mambo hayo yeye hangeweza kutulia. Wapendwa, ni mpaka tufike katika level ambayo tunasema ya kwamba na ni kweli kuna mambo hayako sawa. Ni jukumu langu katika mwaka huu ninaanza kuombea kanisa ili kanisa ikarudi katika hadhi yake, ili kanisa ikarudi katika jukumu lake, ili kanisa ikaweze kurudi katika njia, maana kuna mambo hayako sawa. Dhambi zimeingia ndani ya kanisa, mambo machafu na mambo maovu yameingia ndani ya kanisa. Watu wameondoka kwenye ile njia wanastahili wapitie, na watu wamejitafutia njia zao, watu wametafuta mambo ya shortcut. Bwana Yesu asifiwe sana. So inakaa katika aibu, inakaa kitu kama kiko wazi. Yaani tuseme ya kwamba ile privacy, ile heshima, ule uungu, ya kwamba umeachiliwa, kila kitu Kitabu moja kilikuwa tunasoma ilikuwa inaitwa Things Fall Apart. Ni kama kila kitu kimepasuka pasuka. Hakuna kitu ambao kiko. But tunaweza tukakusanya kanisa na tukailete mahali pake. Amen. Na yule mtu atakayefanya hilo ni wewe. Kwa sababu mara nyingi watu wakiona mtu pale na anajua kwamba ameokoka, atasema warokole. So hata yule ambaye hakufanya anawekwa kwenye hicho kikapu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaishi nyakati ambacho kanisa inakaa kama vile Yerusalemu palikaa. Hakuna kitu kilikuwa na sura, hakuna kitu kilikaa mahali pake, lakini kulikaa ni kama jangwa, kumekaa katika hali ya kuharibika na kunakuwa na aibu kubwa sana. Hakukuwa na kitu ambao watu wanaweza tarajia mahali pale, na bado inaitwa ni taifa la Mungu, bado inaitwa ni kanisa, lakini ni ya kwamba wale waliokula kule nje na hata anapokuja ndani haoni tofauti. Amen. Maana labda ameingia kwa kanisa na kuna mtu amekuta mahali hapa, na akiangalia CV ya huyo mtu kule nje, sasa anashangaa, anashindwa, haya kwambe huyu huaga ameokoka. Sasa anashindwa kwamba kwani kuokoka ni nini? Kwa sababu haoni mabadiliko yote, haoni tofauti ya yeye na huyu ambaye ako kanisani. Kwa hivyo wapendwa, kuna kitu natakia tukaweze kuinua, tuingie na hofu na moyo sijui na wivu ambayo ulimpata Nehemia alipoambiwa mambo yale, yeye hakutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. So mchana wa leo niulize iwe kama swali ni ya kwamba ni sababu gani imechangia kanisa kukaa katika hali hiyo ya kuparara? What has made the church to fade? Ni nini hiyo imesababisha kanisa linakaa kuparara, kanisa linakaa kupauka? Moja, people don't care the will of God and pleasing God. Watu, they don't care doing the will of God. Watu hawajali kuyafanya mapenzi ya Mungu, kutekeleza kusudi la Mungu, maana Mungu ameliweka kanisa akiwa na kusudi ili tukaweze kufanya mambo ambayo inampendeza Mungu, lakini hatujaweza, tumekaa nje. Amen. So hiyo ni jambo moja ya kwamba hatujakuwa na hilo. Tuchukue mzigo wa kujali kufanya mapenzi ya Mungu na kufanya mambo ambayo itampendeza Mungu, kama yale ambayo niliyotaja pale juu. Kuna mambo niliyopanja pale juu nikasema acts of mercy, hali ya kuonyesha upendo na mengine mengi ambayo sijataja. Hiyo nilitaja baadhi ya mambo tunastahili kuyafanya, na pia kuna mengine tunastahili tuache kuyafanya. Kuna mambo tunafanya ambao haina sura ya Mungu, inaponda kanisa, inagadamiza kanisa, inachafua kanisa. Kuna mambo ni lazima tuachane nayo ili tujue kwamba tufanye yale yaliyo mapenzi ya Mungu, tuyafanye yale ambao ni ya kufurahisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine niseme ambao linachangia hali ya kuchafua kanisa na watu kutojali ni ya kwamba people are after big titles. In the church tumekuwa na hii shida ya kwamba watu hawana bidii ya kufanya kazi ya Mungu, kazi iongee kwa niaba. Amen. Maana inastahili mimi nimtumikie Mungu na nifanye kazi ya Mungu na nifanye mapenzi ya Mungu, ili katika kazi ile hiyo ndio itakao sababisha mimi nikaweze kuwa na jina. Bwana asifiwe sana. Kama kutakuwa na jina, iwe ya kwamba ni kazi imeongea, sio mimi. Maana tuna hiyo shida. So utakuta mtu unaona ni kama amejitolea sana, kumbe kuna kile analenga, sio kwa sababu ya kufanikisha ufalme wa mbinguni, lakini mtu yule ndani ako na kitu. Na nafikiri kwamba ndio maana kanisa, watu wanatazama kanisa wanaona kwamba huku kuna shida gani? Kwa sababu kuna mtu anataka kataito. Amen. So mtu atakuwa kanisani na aanze kutumika na afike mahali hata kabla hajaiva sana anaanza kuona hapana, saa hii nafaa kuitwa apostle. Amen. Bwana asifiwe sana. Saa hii mimi, unajua siku moja tulikuwa tunaongeleshwa mahali na mchungaji mwingine, na akasema kwamba kanisa kunakuwa na shida kwa sababu Unakuta mtu yani amepata title, amejiita apostle, amejiita mchungaji, amejiita reverend, lakini ukiuliza hiyo imetokana na wapi? Unakuta mtu amevaa gauni zingine zinavagwa kubwa, ameenda akanunua au akashonesha na akaja akavaa, na vitu vile vile ninavyoelewa ni vile vitu ambao yani ni mavazi ambayo ya ceremonial. Ceremony inamaanisha ya kwamba mtu anapovalishwa ni ya kwamba yani sio ya kujivalisha, ni ya kwamba huwa unavalishwa. Bwana asifiwe sana. Na inakuwa somehow ceremonial, ni ya kwamba kama mimi ni ya kwamba umekuwa assessed na wale walio juu yako, kwa sababu walio juu yako ndio wanafaa assess ile kazi unafanya. Sasa wao ndio wanakuja, sio mimi ninawaita, nawaambia hapana. Lakini unajua sasa nikiwa nimekata kanisa nikaenda nikaanzisha ingine pale na nikajiita mchungaji, ili wale nao wanipokee, labda nao labda kama hawako saa, itabidi niwaite niwaambie sasa kujeni mnimwagilie mafuta, amen, na muniite apostle. Sasa hii inaleta kuchanganya, maana kazi ndio inafaa iongee ili wale wajue na wao ndio wakuja ona kwamba na ni kweli huyu ile kazi anafanya vile anavyofanya huduma kweli ni ya kwamba, na pia wacha tumpe nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio wanamwagia mafuta? Haleluya. Kwa sababu hata Daudi kumwagiwa mafuta si ni mtu alitumwa aje mwagie mafuta, maana kuna kitu kilionekana ndani yake. So people are after big titles. Watu wanatafuta hao majina, na hiyo sasa ndio inaleta shida. Kunakuwa na mchanganyiko, kwa sababu tunakaa, kuna kakundi kana katika kanaenda pale, na kakienda pale kanaanza kupiga hii, kengine kana katika kanaenda pale kanaanza kupiga hii. So at the end of the day kunakuwa na confusion. So sasa inasababisha tunaacha kufanya lile kusudi la Mungu, maana badala ya kwenda sasa mtaani nihubirie wenye dhambi waje, ninaanza kuangalia watu kwa ile kanisa, nianze kuwatoa niwaingize kwa hii ambao nimeanzisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So ndani ya kanisa kunakuwa na confusion, na ni ombi yangu ya kwamba Bwana atusaidie, tupatie kazi ya Mungu nafasi. Tumika in due time. Ikifika wakati wa Mungu, hata watu wasimame wangapi kukuzuia, mpendwa, utapenya tu. Hallelujah. Itafika wakati ambao ni wakati wa Mungu na njia inakuwa iko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. So nasema ya kwamba kuna hali ya kwamba we need to limit mambo ya kujipea majina, au si tunawaonaga kule nje. Unajua wale ambao tulienda kule wapi? Ruiru. Bishop wetu mmoja ambaye anaitwa Bishop JB. JB nikasikia ametoa statement akasema ya kwamba unajua sisi tunakaa Nairobi ambapo mabishop ni wengi kuliko washirika. Si unaona hapo kuna shida? Anasema Nairobi mabishop ni wengi kuliko washirika, kwa sababu kila anayeamka nako wengine hata kuna kanisa la watu 10 ama 20 tayari unaona ameitwa bishop, na unamkuta na gauni na mwingine na ile nini ndefu ile ni bakora hiyo fimbo ndefu, nakuta ya kwamba mtu ako nayo. Sasa huyo mtu kila amewekea maanani ni hizo za kuonekana, lakini ni ombi yangu ya kwamba sisi tulitunze kanisa, tufanye kazi ya Mungu. Kazi itakufungulia njia, kazi itakupatia jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na niseme ya kwamba kuna kitu ambacho kimeondoka, hofu ndani ya mioyo ya watu kuhusu Mungu. Ni hali ya watu kufanya jokes au ni jokes na jina la Mungu na jina la Yesu. Sijui kama ninaeleweka. Watu kufanya mizaha mizaha, watu kama labda wana act mahali, lakini unaangalia vile wanavyo act. Nikaangalia wengine walikuwa wakiact mchezo fulani, na sasa ikafika kwamba mtu mmoja ya kwamba sasa anaombea chakula. Sasa Unasikiliza vile yule mtu anavyoomba, kwa sababu anaomba ni mambo ya vichekesho vichekesho. So wamechukua jina la Mungu ya kwamba haina value yoyote. Unajua, ukijaribu kuangalia ukuu wa Mungu alafu uone ya kwamba vile watu wamemshusha, ya kwamba watu wakitaka kuinua hizo sarakasi wanatumia jina la Mungu, wanatumia jina la Yesu. Ukiangalia kile ambao kinaendelea mpaka unasikia, unajua saa ingine mpaka unasikia hasira, unasikia ghadhabu. Uchai kusikia hao watu? Yaani Mungu wamemshusha kiasi ya kwamba wanapotaja jina la Mungu, wanapotaja jina la Yesu kwenye hayo maombi ambao wanafanya ya mzaha mzaha na kuinua vichekesho vichekesho, ukisikia vile wanavyoongea au vile wanavyo fanya huo mchezo, unashangaa, kwani hao watu wamemweka Mungu wapi? Mbona hawana heshima na hili jina? Unajua mimi nimejikuta saa ingine hata nikiwa nina make notes zangu, hiyo ni yangu, nikifika ninaandika jina God, I feel something. Kuna kitu mimi huwa ninasikia. Mbele nilikuwa sisikii, lakini imefika mahali kuna kitu ninasikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda hata nikute nilikuwa nimeandika na small letter, nakuta yani nasikia ninahukumika, mimi ninasikia ninahukumika, inabidi niondoke na niandike tena, niandike na capital letter vile ninastahili kuandika. Praise the name of the Lord. Ninasema mimi nimefika katika hiyo level. So saa zingine wacha tushikwe na huo uchungu unapoona kwamba watu wanafanya dhihaka na jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nenda kwa Waislamu, huwezi kuona wakifanya mzaha na jina la Muhammad, utakatwa kichwa. Hiyo yani wameipatia heshima kiasi ya kwamba hawawezi wakalete mambo ya mizaha mizaha na hiyo jina la Muhammad. Kuna jinsi wameliheshimu, kuna jinsi wamemheshimu, wamemweka katika nafasi ya kwamba hawezi ukafanya mzaha mzaha na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninasaidia mtu au sijui ni mimi naonaga mambo haya. Haleluya. So ninaongea juu ya mambo ambayo imesababisha kanisa lina, yani ile seriousness, ile sura haionekani ndani ya kanisa. Hiyo seriousness haiko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa mfano ni kama vile ukute watu wanaongea kuhusu mchungaji wenu. Itategemea mchungaji umemweka katika level ipi. Amen. Sasa labda utajoini wale huo uchafu wanaoongea labda kuhusu mchungaji, na wewe unaingia katika huo uchafu. Inategemea ile heshima umempatia. Lakini kuna mtu mwingine atasema hapana, mambo ya mchungaji ukitaka tukosane ni hiyo mambo ambayo unasema, tuongee mambo mengine, lakini kama ni hayo, mi hata kwa hii duka yako hutaniona tena. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kuleta hiyo idea ya kwamba inapofika ni mambo ya Mungu, wacha tuipatie nafasi ya kipekee. Bwana asifiwe sana. So huo ulegevu ambao uko, wacha tuuondoe. Amina. Kuna mambo ya adultery, mambo ya uchafu, usherati, kuna mambo ya chuki. Saa ingine tunachukiana ndani ya kanisa. Wacha hatred isionekane ndani ya kanisa. Tumesoma katika Matendo ya Mitume na tukaona watu wale walikuwa na ushirika wa pamoja. Mtu angeuza kitu, angekuja wasaidiane, hakukuwa na ile hatred. Maana hatred inafanya watu wanaanza kugawanyika. Ni kweli watu wanapitana, watu saa ingine wanapitana katika opinions, lakini ninaomba ya kwamba tuondoe roho ya chuki ndani ya kanisa. Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo roho ya chuki iondoke, tuwe na mioyo meupe. Hata ukiona mwenzako unasikia, hata kama mmekwazana, unatafuta, nitatafuta njia ipi tukaweze kupatana na yule mpendwa. Amen. Tuwe na hiyo roho ya forgiveness, wacha tukaweze kusameheana. Haleluya. Leo tunajenga kanisa. Amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ningetaka kuendelea lakini naona muda unatupa kisogo. Na kanisa, sijui kama kanisani pia tuko na watu ambao wanaenda kwa mambo ya kiushirikina.
Sasa ninaongea mambo ambayo nataka tuwe na upana zaidi, ya kwamba kuna watu wako kanisani na kuna watu ambao bado tuko nao ambao wanaenda kwa mambo ya kiushirikina. Watu wameenda kutafuta nguvu za kufanya kazi, watu wameenda kutafuta nguvu ya kuangamiza wengine. Na hali hii pia watu wa kanisa, kuna watu huwa wanatajwa na ni watu ambao wameokoka na wako na tuko nao humuhumu, lakini hali ya kwenda kwa mganga kwao sio issue. Kanisani ako sio kwa sababu ya kumwabudu Mungu, maana anajua kwamba ako na kamungu kengine, lakini kwa sababu watu ameona kwamba watu wanakuja kanisani tu kama fashion, na kwa sababu Mungu anatajwa mahali pale, wacha niwe pale kwa sababu siku labda nikifa waganga hawatakusanyikana waje wanizike. Lakini ya kwamba kanisa angalau itakuwa na jukumu la kuja kunizika, hakutakuwa na shida. So mimi useme ya kwamba jambo lote unaolifanya kisirisiri, umejificha huko usiku, basi hilo liko na shida ndani yake. Ndio maana huwezi kutokea wazi. Lakini nataka niseme ya kwamba mganga hana suluhisho kwako. Bwana tusaidie sana. Unaweza kufia kwamba umeenda kutafuta suluhisho, kumbe ndio umejizamisha, umejiingiza na kujiunganisha na madhabahu zingine ambazo zitaanza kukutesa, maana umeondoka katika njia za Mungu. Nasema ya kwamba wacha tumurudie Mungu, mkabidhi Mungu hayo mahitaji ambayo uko nayo, hata kama inakaa kama imesonga sana. Kitabu cha Wakorintho anasema ya kwamba yanayotupata ni ya kawaida, na kama itazidi sana, Mungu atafungua njia ya kutokea, watu waone msimamo wako. Haleluya. Kwa nini mtu anakuja kukuambia akupeleke kwa mama fulani au kwa mganga fulani? Ni kwa sababu amepima level yako ya wokovu, kuna kiwango ameiweka. Maana kuna mtu mwingine haezi kwenda kwake kumwambia, lakini anakuwa na wepesi wa kukuambia, maana amekupima na akaona ya kwamba wewe uko somehow fugufugu. Nasema ya kwamba ufugufugu uondoke, maana wale walio nje wanakupima na wanaona wale tunaoishi nao kule. Amekaa na wewe vile huwa anaongea na wewe, akapima level yako ya imani na akaona level yako ya imani ni ya kwamba ni ya chini sana. Ndio maana nataka kuingize mahali pale. Na mimi nakwambia kwamba ukishaingia umejiunganisha na madhabahu ambao zitakutesa kwa miaka mingi. So mimi nasema Mungu atusaidie sana, na kanisa tukaweze kuamka. Praise the name of the Lord. Tukaweze kuwa na huyo moyo ambao uliokuwa na Nehemia. Aliumia akiona kuna aibu, na ninashukuru kwa sababu alichukua jukumu hakikisha ya kwamba kila kitu ninakirudisha katika hali ya sawa. So wewe unaamua na mimi ninaamua, na tunaanza kuomba ya kwamba Bwana airehemu kanisa, Bwana aturehemu, Mungu ainue kiwango ambao tutakuwa na hofu kwa sababu ya Mungu. Amen. Hiyo ni jambo natakiwa ianze na wewe, kitabu ingie kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Si mimi uniruhusu nifike hapo kwa sababu ya masaa yetu. Hiyo sehemu ingine nitaendelea tunapoendelea katika ibada ya pili, na Bwana Yesu awabariki sana. So mimi ninawatuma, we are ambassadors of Christ. Let us portray the picture of Christ. Let us portray the picture of the church. Hallelujah. Kanisa la Kristo lionekane ndani yetu, lionekane hapa Deliverance Church Taveta, ya kwamba tunaanza na sisi, na tuhakikishe kwamba kuna milango ni lazima tukubali kufunga ili Mungu aonekane na heshima ya Mungu ionekane katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuinua. Tunafurahia Bwana kwa sababu umetukirimia neema kubwa, umetusaidia pakubwa, umetulete katika ubali huu. Baba, tunashukuru. Tukiomba mchana wa leo kama ilivyo neno lako. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba wapendwa wale walishiriki chakula pamoja, walitembea pamoja, walifurahiana pamoja, walimega mkate neno lako kwa pamoja, na walikuwa wakikutana kwa ushirika kanisani, hekaluni kila siku. Biblia inasema ya kwamba matendo yao ikapendeza watu na watu wakaja kanisani. Na Biblia inasema ya kwamba na kanisa ikaongezeka kila siku kwa wale watu waliokuwa wakiokoka. Ni kwa sababu kuna sura, kuna mambo waliona ndani ya kanisa na wakavutiwa na wakapendezwa, Hawangejizuia kuingia kanisani, maana waliona kanisani kuna matumaini, waliona ya kwamba kuna amani, kuna upendo. Baba, ninaomba kwa kanisa hili la Deliverance Church, Baba, tukainuke katika kiwango kipya katika jina la Yesu Kristo, tukahudumiane Baba hata moja na mwingine, kanisa likachukue kanisa la Matendo ya Mitume katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba even for the universal church ya kwamba Bwana kanisa likaweza kupanuka kimawazo katika jina la Yesu Kristo, watu wakajawe na hofu ya Mungu ndani yao Baba, watu ambao watamheshimu Mungu Baba, tupate watu ambao hawatakibizana na majina makubwa, bali Bwana watu ambao wako tayari kutendea kazi na kuhakikisha kwamba kazi yako iko sawa, kazi yako haina aibu. Bwana, kama vile Nehemia alivyoona ya kwamba katika mji wa Yerusalemu kulikuwa na aibu kubwa na haikupendeza moyo wake, na akachukua hatua. Baba, naomba mchana wa leo kukapatikane watu ambao watakuwa na kilio na kusema ya kwamba Bwana ingilia kati, Roho wa Bwana ukafinyange mioyo ya watu ili wakamrudia Mungu. Maana Mungu wakati wana wa Israeli walipopotoka ulikuwa unawaachilia kwa maadui ili maadui wakaweza kuwapiga, na wanapokulilia Bwana unarudi kwao. Naomba Bwana ya kwamba Bwana usituondokee. Ni kweli Bwana tumepotoka kwa njia moja au nyingine, watu wameenda nje ya mpango wako. Bwana, tunaomba ufungue fahamu zetu na tukarudi katika njia iliyo ya sawa, tukarudi na tumwakilishe Kristo kwa njia inayostahili. Baba, tunakataa kukaa katika hali ya kukuzoea, kukaa katika hali ya ukawaida. Tusikuchukulie kama ukawaida, tusikuchukulie katika mizaha mizaha, bali Baba tukamaanishe kuhusu wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajiachilia kwako. Baba, tunajua kwamba maisha yetu yako salama mikononi mwako, ndio unatupatia pumzi ya asubuhi, mchana hata na jioni. Kila wakati umebaki kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tupe moyo wa kupenda kutafuta uso wako na kupenda kutafuta mapenzi yako, tukafanye mambo inayokupendeza katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakemea pepo ya dhambi, nakemea roho ya dhambi ndani ya kanisa, dhambi ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, nafunika wapendwa hawa na damu ya Yesu Kristo. Imani yetu Baba ikapanda katika kiwango kingine, kukawe na kiu mpya ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuheshimu Mungu na Baba tunakupa utukufu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.